Ebana, Zarina Hassani ndio kwanza kumekucha, na ni kama pia baada ya kuwa na maneno mengi sana hapa katikati, mimi naweza nikasema kibongobongo inawezekana katika wanawake ambao wamekutana na makatazo mengi sana, especially siku za hivi karibuni, kuhusiana basi na kile ambacho wanakifanya mbele ya kadamnasi, yani public, basi anaweza akawa Zari the Boss Lady. Jama, Zari kakatazwa na watu wengi sana. Bwana, watu wanasema Zari kuna vitu ambavyo vifanye private kidogo, lakini hapa katikati nikaona kimya fulani hivi kimetanda, nikasema yes, haya si ndio mambo bwana, na nilikuwa naona picha picha fulani hivi. By the way, pia kuna mengi tutazungumza hapa. Moja kati ya mengi nikujuze ni baada ya hii video clip kulinki sana tu, na ni video ambayo sasa hivi ukipita pale utaona iko na makomenti mengi sana. Huyu ni Zari the Boss Lady, mama ambaye haishiwi na jambo siku baada ya siku. Sema mimi ni mjumbe tu, na siku zote nimekuwa nakujuza kwamba sisi wajumbe huaga hatuuawi, kwa sababu kazi yetu sisi tunabeba kile ambacho tumekutana nacho huko, tunakusogezea we hapa. Sema nitafurahi pia kama utaniandikia ujumbe wako hapo chini like now, ukaweza pia kunifahamisha hali ya hewa huko kwenu juu ya kile ambacho amekifanya Zarina Hassani, mtoto wa Kiganda. Jamaa, juzi kati Zari alisema wabongo wanamfuatilia sana maisha yake. Sema mi hii kitu nimekuwa napinga sana kwa sababu watu hawapendi kumfuatilia mtu ambaye haweki maisha yake public. Labda nikuulize wewe mtazamaji, unajiuliza maybe kwa nini wewe hapo kwenye media hauongelewi sana? Hii tu ni kwa sababu umeamua kuweka life yako iwe private, na si kwamba eti kwa sababu wewe sio labda celebrity fulani, mtu maarufu kihivyo ndio maana hauzungumziwi. Hapana, ukitaka kujua wewe pia ni maarufu, jaribu kuvujisha video yako hata moja. Bana, ukiwa na mpenzi wako sehemu. Walitokea wengi hapa katikati, hata Ambaruti ya kuaga maarufu bwana. Sema hivyo nimekujuza pia. Kwa hiyo watu huwa hawafuatilii maisha ya watu, ila watu huwa wanapenda kuweka maisha yao yafuatiliwe na watu. By the way, pia kupitia hii video clip ambayo imeweza kusharewa na Zari mwenyewe akiwa na jamaa yake hapa wakijivinjari. Sema nafikiri pia moja kati ya sababu ambazo zinamfanya Zari kuishi maisha haya, hata aina wanaume ambao anakuwa nao, of course ni majamaa fulani ambao amewazidi sana age. So ukimcheki huyu jamaa umri wake kweli bado damu inachemka, afu ni umri wa kufanya haya mambo. Sasa jamaa anajisahau pia kwamba mwanamke ambaye yuko naye yuko na mahusiano na yuko na watoto watano, watoto ambao tayari wengine wako na mitandao za kijamii, wako na smartphone yao, wanaperuzi kinoma noma. Mtoto kama Tiffah Princess huyu hapa sasa hivi tayari anajua vizuri kabisa kutumia mtandao wa Instagram, na juzi tuliona pia akituelezea mpaka kwenye akaunti yake na amemfollow mama yake. Just imagine mtazamaji. Ebana, uzungu upo, lakini hata uzungu na mipaka. Zari the Boss Lady ameshare hiyo video clip akiwa na jamaa yake huyu ambaye ndo baby daddy wake mpya, kipenzi cha mama Tiffah, bwana, kutokea pale UG Uganda. Sema sijui kwa wale ambao mnasema bwana, kuna vitu vinafurahisha sana. Kupitia hii video pale chini utaona Diamond Platnumz anatajiwa sana. Yaani watu wengi wanamtaji wanasema, da Chibwe, naona mama kaamua kukusahau kabisa. Unajua juzi hapa watu wengi walikuwa wanaona kama Zari hafanyi vitu kwa kumwogopa sana Diamond. Yaani anahisi kuna time yeye na Chibu watarudiana. Hasa nikujuze tu kwamba hii ni Titi for Tati. Juzi Diamond Platnumz alikuwa anatamba sana na Zuchu maeneo ya Ufaransa huko akikumbatiana, kununuliana vitu vya dhahabu, vya thamani, lakini pia miwani ile ya gharama ambayo Diamond alimnunulia Zuchu. Asa nikupe tu hii kwa faida yako. Ukiachana na hii video clip ambayo Zari ameishare na huyu jamaa hapa wakipeana romance na jamaa pia anamshika Zari makalio na vitu kama hizo hapo, afu anaona fresh. Ni video ambazo Zari huwa anapenda kuzishare pale ambapo Diamond Platnumz pia anauwasha moto. Yaani Chibu yeye akiwasha moto huko, naye Zari utaona moto umewaka. Kuna time Diamond alikuwa kimya hapa katikati na mambo za kimahusiano. Naye Zari pia alikuwaga amechili, yani alikuwa bui, alikuwaga na yule jamaa yake anamuita King Bae, alafu alikuwa hawanaga hata matukio. Sema tangu Chibu kawasha moto na Zuchu, da Zari amekuwa moto kinoma noma. Sema nimependa pia shape yake hii hapa ambayo alisema tumbo kidogo alilichezesha, sajali ilisajarika hapa. Hivyo yani, lakini niseme tu pia kwa niaba ya wanangu ama jamii ambayo inaumizwa pia na hizi mambo za Zari ambazo anazifanya. Kwenye hii video kuna maoni mengi sana, watu wanasema da Zari, embu acha bwana, umekuwa. Kuna mtoto wake yule mkubwa mmoja ukiachana na Rafael, ni jamaa ambaye amekuwa ni analingana kabisa na boyfriend wake Zari sasa hivi ambaye wake naye, lakini Basi ingekuwa siri, sio mambo za kwenda klabu alafu wanaanza kukumbatiana romance mingi, afu jamaa anashika makalio ya bi mkubwa. Unajua mimi najuaga kuna wana na mind sana kitani au washikaji zile, mkikutana kwenye story anasema da, bi mkubwa wako bwana, wanamchezea kinoma noma. Inakuwa haipendezi, haileti heshima hata watoto wanapokuwa mtaani na wana wanapiga stories. Sijui unanielewa hapa mtazamaji. Sema nimekuruhusu hapa. Kama unataka kuninanga mjumbe, niandikie maoni yako hapo chini. Niambie mjumbe una feri, haijakaa hivyo. Niambie mjumbe au maisha ya watu hebu yaacheni kama yalivyo. By the way, nimekujuza haya maisha ya watu yametufikia na nimekupanga pia. Kama unaamini wewe si mtu maarufu, jaribu kuvujisha connection yako moja tu afu ikute manga yapo pale. Utajua kama wewe sio mtu maarufu ama ni mtu maarufu. Cha msingi endelea kuishi private life yako, endelea kubaki na siri zako na sisi tutakuheshimu pia. Heshimu wale wanaokuheshimu. Hii hapa ni Hot Chamber. Kwa niaba ya wanangu wote pale Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Wakati mwingine itakuwa fresh ile kinoma noma.